Kupongeze kwa timu yako kufanikiwa kutoa kikombe cha tano mfululizo ikiwa ni historia kwa miaka ya hivi karibuni. Na hapa ni maandalizi kuelekea paredi kesho, paredi kubwa na Zimbwe ndiye ambaye atakuwa kiongozi wa wachezaji wenzake.
Kesho.
Kwako kama shabiki, maandalizi yakoje? Kwa maana msimu ulikuwa mgumu, kuna namna kama mlisema kwamba tukipata ubingwa msimu huu tunapaswa kujipongeza kwa ukubwa.
Mimi kitu ambacho nilibakiza kwenye maandalizi ilikuwa ni kunukia tu. Kitu pekee ambacho nilikuwa nimebakiza ni kunukia, kwa sababu mabendera ya kushangilia ni tayari nimeshaandaa muda mrefu. Branding ya gari letu ambalo tutapanda sisi ndio saizi nikitoka hapa naenda kuangalia namna ambavyo gari tangu jana tumeliacha pale na brandiwa wa kwetu mashabiki ambayo tutapanda kwenye msafara huo. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa yamebaki kwenye eneo dogo tu la kunukia, kwamba unajua kutoka Karume ile movement mpaka ufike pale Simba, na unajua maeneo yale ya Msimbazi pale palivyo na changanyikeni, afu lile eneo la Kamkumbe Kamkumbe uwaga linaweza likakuondoa na upepo wa harufu mbaya. Kwa hiyo ukifika makao makuu inabidi ubadilishe harufu, nitanukiaje? Ndio ilibidi nisubiri napataje manukato. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Mohamed Hussein amefungua duka, nimepata perfume yangu. Kwa hiyo maandalizi mpaka sasa hivi yamekamilika. Kesho ni siku ya kero na nongwa. Wallahi mnanijua. Mtakao kuwepo mjini maeneo ya Msimbazi, nitakachokifanya Allah mwenyewe ndo anajua. Naomba tu Mwenyezi Mungu kesho aniamshe salama.
Kipi tutarajie sasa ikifika pale Msimbazi?
Kesho ni nongwa, kero. Yaani unajua ili kombe hili kwa jinsi mimi tu maka nisiseme na wengine, mimi tu nilivyopata nao tabu. Masimango nitakayoyatoa Msimbazi. Mwenyezi Mungu tupe muda kesho tu. Watu wasogee tu, watu waje tu. Watu wakae attention kwenye mitandao ya kijamii. Wataona balaa nitakalolimwaga pale.
Ni kuwasimanga tu
Godi.
Hawajawahi kupitia masimango kwenye makombe yote yaliyopita.
kama la msimu huu,
Hili kombe litakuwa na masimango, kama huna pa kujificha zima data.
Ila wanadai ya kwamba kombe hili ni kama wamedhulumiwa msimu huu.
Usiwashe. Sasa hiyo dhuluma hiyo ambayo wao wanaiona, kwa sababu kama mwaka huu wanasema dhuluma, la nne makini la tano ujue. La nne lilikuwaje? La tatu lilikuwaje? La pili lilikuwaje? Na la kwanza lilikuwaje? Mkitaka kujua watu hao huwa wanatafuta excuse. Angalieni baada ya Yanga kutangaza ubingwa wa kwanza, Simba alikuja na kauli gani? Baada ya hapo nendeni, wakati Yanga anachukua kombe la pili, Simba alikuja na kauli gani? Wakati Yanga wanachukua kombe la tatu, Simba walikuja na kauli gani? La nne, Simba walikuja na kauli gani? Na hili la tano walikuja na hiyo excuse ya kudhulumiwa. Nawaambia tena, na mwakani Yanga tunachukua tena la sita. Yaani mwakani tena
kwamba ni kuchukua mpaka makombe ya timu 10
ni mpaka yatimie kwanza 10, alafu tunavuta pumzi kuangalia nani. Lakini 10 kwanza lazima yakamilike, unataka au hutaki, makombe 10 lazima yakamilike ya NBC Premier League.
Godi. Ahmed Ally ametoka naye hapo anaelekea kule Pemba.
Anaenda mashabiki wake hawaendi, lakini umemwambia asi wametangaza wasema hawaendi.
Mashabiki pia wameshamsupport. Amesema ni urefu na vitu vingine vingine.
Ehe.
Lakini hoja yao kubwa ni kwamba anasema kombe la FA ni dogo, ni kubwa, ni kubwa, lakini la ligi kuu ni dogo.
ni kubwa.
Kwa pointi yake anasema ligi kuu ni timu 16, lakini kule ni timu karibia 90.
Oh. Yeye anaangalia wingi wa kamkumbe kamkumbe, yani mpaka ligi daraja ya tatu, ligi daraja ya pili, championship ndio ukubwa wa kombe lake. Sawa, kama yeye anaona hilo ndio kubwa zaidi. Mimi nitakuuliza swali Mavala. Yanga ndio bingwa mara 32 kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Hivi ukienda Uingereza ukitaka kuijua klabu kubwa, utaenda kuuliza kombe la FA kwamba Arsenal kabeba ubingwa, manake Arsenal ndo anaongoza unajua kubeba kombe la FA la Uingereza, makombe kama 12 hivi.
Carabao.
Utaenda useme Arsenal ana makombe 12 ya EPL ndio klabu ambayo inaongoza kwa ukubwa kuizidi labda timu ambayo imebeba UEFA na ligi kuu. Haiwezekani. Na hilo neno unaweza ukawaambia mashabiki wa Simba peke yake, kwa sababu ni mashabiki kamkumbe kamkumbe wa ovyo, wamekubali kudanganywa kwenye maisha yao ya football. Shabiki mwenye kujielewa, uwezo ukamwekea kombe la NBC na kombe la FA, alafu wewe ukamwambia eti kombe la FA ni kubwa kuliko la ligi kuu. Yaani hawezi akakuelewa shabiki wa aina yoyote yule. Nenda barani Ulaya, Bayern kadominate ligi.
Haimaanishi kwamba Bayern ukubwa wake kwa sababu ya kombe la FA. Bayern amedominate ligi ya Bundesliga kwa sababu ni bingwa mara nyingi wa Bundesliga Premier League.
Lakini kuna namna mmeumia kulikosa kombe la CRDB Godi.
Hapana dadangu, asikwambie mtu. Wakati unatafuta ukikosa kidogo ukapata kikubwa, lazima uwe na amani kuliko ukikosa kikubwa ukapata kidogo. Si umenielewa hapo? Umenielewa vizuri? Yaani kwenye utafutaji kweli ulikuwa unaenda kutafuta kitu ukawa unatafuta milioni 10 na ulikuwa unatafuta 50,000, ukakosa 50,000 ukapata milioni 10. Yaani uumie kwa kupata milioni 10 kuikosa 50,000. Alafu uniambie eti aliyepata 50,000 akaikosa milioni 10 ana furaha? Sio kweli. Kaangalieni kombe la FA, ukipata ubingwa unapata shilingi ngapi? Alafu NBC Premier League ukipata ubingwa unapata shilingi ngapi? Ndio utaelewa maana ya ligi kuu. Ligi kuu ni mashindano machuadi, watu wenye akili timamu. FA kombe vya shirikisho hadi Memkwa. Yaani wewe kwenye elimu yako ashindana na Memkwa sasa hiyo inawezekanaje jamani? Hebu fikirieni. Hivi kweli FA sisi tunacheza na timu inaitwa sijui Shinyanga United, sijui Karume Boys. Haya sasa jamani, kwa hiyo na Premier League
Mngelipata msingesema Godi.
tunachukuaga kama nyongeza, kama tunavyochukuaga Mapinduzi, unavyochukua sijui kombe la Muungano, unavyochukua sijui kombe lile tumeenda Rwanda tumebeba. Haimaanishi sisi tunaandaa timu kwa ajili ya kule.
Nyinyi kwa ajili ya ligi kuu.
Tuna ligi kuu na Champions League. Hayo ndio makombe makubwa zaidi yanayopambaniwa na vilabu.
Na mnajiona wapi kwa msimu unaoanza sasa kuelekea Champions?
Subiri, ndio maana nimekwambiaje, huu msimu si umeisha? Wacheni kwanza kesho tusherekee paredi. Tukimaliza, umeona hapa Dube kaaga. Si umeona Dube kaaga? Tafsiri yake kuna mbadala wa Dube.
Tayari.
Si ndio? Si yani hiyo lazima uweke kichwani. Haiwezekani mchezaji wa kimataifa kama Dube aondoke alafu tukae kimya. Msimu ujao msisahau kwamba Mzize ni mzima. Anarudi kwenye timu mzima. Yule aliyokuwa Kani msizani ndo kamaliza. Yule atarudi, yule atakutana nayo katika yetu wa kukanyaga mara 6 mfululizo.
Nini kinakuaminisha?
Hapo inaonekana
Si nimekwambia kuna watu naongeza.
Godi.
Mimi naleta vyuma.
Walikuja wakina Aniliu hapa, wakina Ecua Godi.
Oh, naleta vyuma hujawahi kuviona, vingine vinatoka huko dunia ya kati kwenye World Cup huko ndio naleta. Saweka kwa kutulia. Unasemaje mama?
Godi, inaonekana nyinyi wananchi mna jeuri sana. Ile jumba la dhahabu mlipewa adhabu milioni 30, mmerudia tena. Inaonekana hizi adhabu za fedha hazitoshi.
Sio shida zetu.
Watu wanasema kwa nini msio mnakatwa point ili muwe na adhabu?
Watengeneze hizo kanuni. Si kila kanuni tutaitumikia. Pale ambapo tutaona sisi hapa tukiingia tutaumia. Hiyo kanuni tutajua namna gani ya kuitumia kutokuingia kwenye iko chumba.
Kwa hiyo kwenye kukata point ni adhabu.
Shehe, wewe si unasema watengeneze hiyo kanuni. TFF si wapo bodi.
Kwa sababu safari hii mmefanya waziwazi kabisa.
Kanuni zinatungwa Mavala. Hao wanaolalamika waambie kanuni itengenezwe, alafu tuanze kuumizana humo humo. Sisi tunaweza, yani sisi uzuri wake.
Milioni 100 mtalipa.
Unapoamka wewe, si wenzako tulishalala miaka 5 iliyopita.
Mtalipa.
Yaani sisi tunajua wewe unachokifanya leo, sisi wenzako tulishafanyaga miaka mingi.
Godi, tukutane kesho kwenye paredi.
Hakuna kinachotushinda kuruka kwetu. Mtakuwepo au na nyewe mnaenda
Supu ipo.
paredi? Sherehe hizi bado jamani zina siku kama 3. Leo kuna tukio, kesho kuna tukio na kesho kutwa kuna tukio.
Tukutane huko.
Tukutane kwenye paredi.